Mchezo muhimu kwa TP Mazembe, kama unavyojua tulikuwa na pointi moja na tulijipanga, timu yetu ilijipanga vizuri na viongozi akiwemo chairman Moise Katumbi Chapwe alifanya mobilization ya nguvu sana ili tuweze kupata matokeo mazuri, na tulipata goli la kwanza na dakika za mwisho Yanga ikasawazisha. Kwenye mpira lolote linaweza katokea wakati wowote.
Dakika za mwisho kabisa kama ulivyosema kusawazisha, kunaonekana kulikuwa kuna tafrani za hapa na pale. Tuambie hizi kama wewe mwanamichezo, zilikuwa zina tafsiri gani, na mkizingatia Kongo na Tanzania ni kama familia.
Hatujafurahishwa kama uongozi. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la mashabiki wa TP Mazembe Tanzania, na ningetaka niongee hapa kwa niaba ya coordination ya mashabiki wote wa TP Mazembe nani duniani ambaye inasimamiwa na President Mario Kawele. Tulitaka tuombe radhi kwa yaliyotokea jana baada ya mechi hapo Kamalondo Lubumbashi, ambaye ndugu zetu mashabiki wa Yanga ambaye walikuwepo hapo uwanjani, kuna baadhi ya wauni unajua tumbo ni shamba, wazee wanasema unaweza ukazaa watoto 10 lakini ukakuta mmoja ni muuni. Kwa hiyo hivyo vitu sio kwamba ni viongozi tumerizia na kilichotokea jana. Tumesikitishwa sana, na ningetaka nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa Watanzania wote na kwa wana Yanga Afrika wote kwa yaliyotokea jana. Tumesikitishwa nayo na tunaikemea sana na hayatajirudia tena, kwa sababu Mazembe ni timu mfano barani Afrika. Sisi mashabiki wa TP Mazembe ni mashabiki ambaye tuna adabu, tunaelewa, maana ni wazoefu wa hii michuano. Tumeshawahi kufungwa mara nyingi, tumeshawahi kushinda mara nyingi. Kwa hiyo kilichotokea jana kwa kweli tumesikitishwa nacho, na Tanzania na Kongo sisi ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo kilichotokea jana nilikuwa naomba tu wanayanga wasikichukulie sana, maana hivi vitu vipo katika kila familia. Hakukosi kidogo mtoto mmoja anaweza kuwa kidogo haeleweki na watoto wengine.
The President, wewe kama rais wa mashabiki wa TP Mazembe, kwa maana mwenyekiti wa tawi la Tanzania, umeshajaribu kufanya jitihada zozote za kuzungumza labda na uongozi wa Yanga hapa, ama ni nini ambacho kimefanyika kwa ajili ya kuliweka sawa hili?
Na kilichotokea, unajua kwanza sisi na Yanga tupo ndani ya partnership. Tumesaini miezi kama mitatu iliyopita partnership kati ya Yanga na TP Mazembe. Kwa hiyo nadhani viongozi wa juu wa kamati ya uongozi wa timu yetu nadhani wataongea, lakini kwa sisi mashabiki pia tunasubiri kwanza timu ya Yanga irudi na wale ndugu zetu ambaye walifanyiwa hivyo vitendo vya ovyo ovyo huko Lubumbashi, wakirudi tumejipanga kwenda kuonana nao, maana sisi ni ndugu.
Zungumza sasa na Watanzania na mashabiki wa mpira kwa ujumla.
Kwa kweli ningeomba mechi ya tarehe 3 iwe fair play. Fair play kwa sababu mechi inachezeka ndani ya dakika 90. After that sisi mashabiki wa Mazembe na mashabiki wa Yanga tunaweza tukakaa sehemu, tukanywa juisi, tukanywa soda, maisha yanaendelea. Hii ni mpira. Mpira sio uadui wa kuuana au kuumizana, haupo kwenye mpira. Mpira ni fair play. Fair play, baada ya dakika 90 mnakaa wote mnafurahi na maisha yanaendelea.
Asante sana.
Asante.
Bwana, hilo ndo vibe. Bwana, hilo ndo vibe la Mix by Simba, hilo Mix by Simba ya shirikisho barani Afrika. Hilo ni rumba, hilo ni dance. Bwana, hiyo holiday nyimbo mpya ya Diamond inakuja na mashabiki wa Simba hapa. Na kwa taarifa tu, Diamond yupo hapa, tukwambie. Amekuja kuangalia show ya mnyama Simba. Na hao ndo mashabiki wanasema waamini macho yao. Waarabu waamini. Njoo baba, njoo baba, njoo baba. Haya. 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 Alafu apita hii hapa, waamini macho yao. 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 Wewe. Wewe wewe. Wacha wewe. Wacha wewe. Wacha wewe. Wacha wewe. Wacha wewe.
Hawa ni mashabiki Benjamin Mkapa, ni hawaamini macho yao. Benjamin Mkapa ni nyekundu na nyeupe pekee zinatawala, na bibari kwa mbali na meremere. Mashabiki wa klabu ya Simba wapo kwenye kilele cha furaha yao wakiwa wamemrarua Mwarabu goli 2-1, goli la usiku kabisa, goli la usiku wanasema ni tamu sana. Hao ndio hawaamini macho yao na wasikia. Rais kutoka Simba Sports Club. Wana kazi hiyo. Wana mambo hayo. Niambie mzee wangu.
Mambo vipi?
Mbona kwa nguo uchi? Ina furaha.
Wewe umeshinda.
Timu yako imeshinda.
Ya, umeshinda mwanangu.
Mbona kwa mbinde sana leo?
Eh?
Kwa mbinde sana leo. Kwa mbinde sana goli.
Hamna wale wanajua saidia Umeona? Sisi wale mingi tu. Hayo ndio tulijua tangu mwanzo. Kama kufa anakufa.
Mlijuaje?
Kama Bovu alikula hapa chuma vitu moja. Sisi hapo kwa penalti. Alafu yeye alikula tatu kule. Sisi hatuwezi kumwacha. Yaani ile si leo. Hivyo mtangazaji mwenyewe anamjua. Huyo mtangazaji anamjua. Tanzania nzima. Mtangazaji anaitwa. Mtangazaji
Goli la pili msitaliona goli la pili. Hebu nisimulie, ilikuwa liko nje, ilikuwaje goli la pili?
hujaliona? Ile ya pili. Ya kesi.
Ya nani? Kapiga krosi nani?
Sio Kapombe.
Akafunga nani?
Chabuka bwana kapiga krosi. Kibu Kasanda.
Kingine kipi?
Kingine bwana, wale wapumbavu wanataka kutetea jeuri hapa kwetu. Umeona? Na sisi tukaona lile neno ubaya ubora leo ndio tumezindua rasmi.
Leo anapiga mbili. Unamzungumzaje Kibu Denis wako sasa?
Dada Kibu Denis ni mchezaji mzuri kwanza. Alafu pili, Kibu Denis kwenye mashindano sio goli yake ya kwanza. Alikuja Tripoli, ala Tripoli. Unakumbuka alikuwa goli moja.
Alipiga goli la video.
Goli la video Kibu Denis huyu huyu. Umeona? Ili ni mwendelezo wake. Wewe unapozungumzia Kibu Denis kwanza unataka utulie.
Tulie.
Utulie. Maji kunywa, alafu ndio mseme Kibu Denis.
Sasa.
Kibu Denis yeye alikuwa anamtaka.
Wenyewe Yanga si ndio?
Kuna pumbavu alikuwa anamtaka. Topole.
Yana Dube kafunga kule, unajua naye kafungulia.
Dube si atoka akafanyia maombi.
Kafungulia mlango.
Akafanyia maombi kwa mchungaji wa mchezaji.
Alienda sawa.
Ameshinda kwa nguvu za giza. Ameshinda kwa nguvu za giza, ameenda kwa waganga, ameenda kwa wachungaji, ameshinda. Sisi hawa
Kibu.